Hatima katika Mungu.
Your destiny is in God.
Hatima yako iko ndani ya Mungu.
And as long as your destiny is in God,
Na kadiri hatima yako inavyobaki kuwa ndani ya Mungu,
it will take God Himself to bring it to pass.
basi itamchukua Mungu mwenyewe ili kuweza kuifikisha kwenye kilele chake.
Your purpose is hidden in God.
Kusudi lako limefichwa ndani ya Mungu.
Your purpose can never be destroyed.
Kusudi lako kamwe haliwezi likaharibiwa.
It can only be discovered in God.
Na inawezekana tu kugundulika ndani ya Mungu,
Because He's the one that created you
kwa sababu ni yeye ndiye aliyekuumba
to fulfill a divine assignment.
ili kwamba uweze kutimiza mpango au kusudi la kiungu.
So it doesn't matter how your life is right now.
Kwa hivyo haijalishi maisha yako kwa sasa hivi inaonekanaje,
The assurance you must have tonight
kitu ambacho unataka uhakikishe usiku wa leo
is that your destiny is in God.
ni kwamba hatima yako iko ndani ya Mungu.
And as long as your destiny is in God,
Na kadiri hatima yako inavyobaki ndani ya Mungu,
it will definitely come to pass.
ni kwa hakika itakuja kutimia.
My father's been talking about the altar.
Babangu amekuwa akizungumza kuhusu madhabahu,
That the altar is a place where we meet with the Spirit.
kwamba madhabahu ni mahali tunapokutana na uungu,
And the altar can either be positive or negative.
na madhabahu inaweza ikawa nzuri au mbaya,
But we were meant to understand
lakini tumefanywa kuelewa
that the concept of an altar
kwamba maana ya madhabahu
began with God Himself.
ilianza na Mungu mwenyewe.
It was God who erected an altar Himself.
Ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha madhabahu yeye mwenyewe,
And we were meant to understand that whatever God does, the devil also cops to do the same.
na tukafanya kuelewa kwamba kitu chochote kizuri ambacho Mungu anakifanya, shetani pia anakuja kukopi kutaka kufanya kitu hicho hicho.
The altar that God erects brings life.
Madhabahu ambayo Mungu anainua inaleta uhai,
The altar that the enemy raises brings death.
na madhabahu ambayo adui anainua inaleta mauti.
Hallelujah.
Haleluya.
So as we continue to learn in this summit,
Kwa kadri tutakapokuwa tunajifunza katika kongamano hili,
I would like us to be expectant that God is going to speak to us.
ningependa tuwe na matamanio na matarajio ya kwamba Mungu anaenda kusema na sisi.
Psalm 126 from verse 1.
Zaburi 126 kuanzia mstari wa kwanza.
Psalm 126 from verse 1.
Zaburi 126 kuanzia mstari wa kwanza. Kama unaweza kutuwekea kwenye ubao tutashukuru.
The Bible says,
Biblia inasema
when the Lord turned again the captivity of Zion,
Mungu.